Allah almunfaridu bilwahdaniya, amepwekeka peke yake katika upweke. Almunfaridu, amepwekeka bilwahdaniya, katika upweke, kwa maana yeye ni pekee, hana mshirika. Dhalika tauhid, huo upwekeshaji huo, wal imani, na kuamini huko, alladhi, ambako ana alaihi, mimi Yusufu niko kwenye imani hiyo, wa abai, na wazazi wangu hao, huwa min fadhilillahi, hizo ni katika fadhila za Allah, alaina, alizotuneemesha sisi, an wafakna lahu, kwa kule kutuwafikisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min fadlihi, lakini pia ni miongoni mwa fadhila zake, ala nasi, alizowafadhilisha watu jamia wote, hina amewafadhilisha pale ambapo ba'atha ilaihim anbiyaa bihi, ba'atha ilaihim, aliwapelekea wao al-anbiyaa, manabii kawapelekea, bihi, kwa mila hizo hizo za kumpwekesha Allah. Walakinna akthara nnasi la yashkuruna, lakini watu wengi la yashkuruna Allah, hawamshukuru Allah ala ni'amihi, juu ya neema zake alizowaneemesha za kuwaletea mitume na hivi na hivi, hawamshukuru. Bali yakfurunahu, lakini wanaamua kumkufuru yeye. Wattaba'tu dina, nimefuata dini abai, za wazazi wangu, Ibrahim, kina Ibrahima, wa Ishaka na Ishaka, wa Yaquba na Yaqub. Wa huwa dinu tauhidi, ambayo dini ya hao ni dini ya kumpwekesha lillahi Allah. Ma yasihu lana, si sahihi kabisa kwetu, anushrika billahi, kumshirikisha Allah, ghairahu, na wengineo sio kuwa yeye. Wa huwa, na wakati yeye Allah almunfaridu, amepwekeka bilwahdania, kwa upweke wake. Wa huwa, na yeye Allah almunfaridu, yani yuko peke yake, bilwahdania, katika upwekeshwaji. Dhalika tauhidu, upwekeshwaji huo, walimani, na hiyo imani ya kuamini hivyo, alladhi, ndiyo imani ambayo ana alaihi, mimi ndiyo nilionayo, wa abai, na hao wazee wangu niliyokutajieni. Huwa min fadhilillahi alaina, hizo ni katika fadhila za Allah kwetu, ametufadhilisha. An wafakana lahu, pale alipotuwafikisha Allah kwenye hiyo fadhila hizo za kumpwekesha Allah. Wa min fadhilihi ala nasi, lakini vile vile hiyo ni katika fadhila zake Allah aliwafadhilisha watu wote, jamia wote kwa pamoja. Hina ba'atha ilaihim, pale alipowapelekea wao al-anbiya, manabii, bihi, kwa imani hiyo ya kumpwekesha Allah. Walakin akthara nnasi, lakini watu wengi, la yashkuruna Allah, hawamshukuru Allah ala ni'amihi, kwa neema zake, bali yakfurunahu, lakini wanaamua kumkataa na kumkufuru. Lakini wao kama walikuwa na shukurani, basi wasingetafuta vingine wakaabudia, kwa sababu yeye ndo kawaumba, kawaletea manabii mbalimbali kwa dini hiyo hiyo, wanakwenda kumshirikisha. Baada ya kushakuwalingania, akaendelea kuambia, ya sahibai sijini, enyi rafiki zangu wa gerezani, aarbabun, hivi wale waungu mutafarrikuna, tofauti tofauti, kila mmoja ana mungu wake, huyu mwingine pango, mwingine ana sanamu, mwingine shetani wake, mwingine mbosi wake wa kazi, mwingine sijui pesa yake ndio anaiabudu. Kwa hiyo arbabun, hawa waungu mutafarrikuna, ambao wako tofauti tofauti, wanaabudia watu, khairun, yeah. Hao ndio bora. Amillahu, au aliye bora ni Allah alwahidu, aliyekuwa mmoja, alkahar, mwenye kulazimisha kila kitu. Maana ukitaka usitake, Allah ni kahar, analazimisha. Wewe jifanye utakavyojifanya, lakini utafika wakati kwa maumbile aliyokuumba Allah, basi kuna mambo utalazimika, lazima uyafanye. Lazima utahisi njaa na utakwenda kula lazima. Kwa hiyo kwenda kula ni dalili ya kwamba wewe si Mungu. Jikaze utapojikaza, lakini lazima utapigwa na usingizi, utatoka denda na utalala lazima. Jikaze utakapojikaza, wewe utakwenda kujisaidia lazima, na ukikosa kujisaidia utalazwa tu hospitalini. Sasa huyu Si ndiyo bora kuliko hao mnaoabudu? Hawana lolote wafanyalo, ile wakiingia vumbi basi mpaka mkawafute nyie, hawawezi kujipangusa mavumbi. Ya sahiba sijin, enyi rafiki zangu wa gerezani, aarbabun, hao waungu, mutafarriquna, ambao wako tofauti tofauti, kila mmoja na mungu wake, khairun, hao ndio bora kuabudiwa, amillahu lwahidul kahar, ameni Allah aliye mmoja, alkahar, mwenye kutazimisha kila kitu, kutoza nguvu. Thumma khataba Yusufu, kisha akawahutubia, ani akawazungumzia Yusufu alghulamaini, wale vijana wawili, fi sijini, katika gereza, qailan, hali ya kusema, aibadatul aliha, jamani, hivi kule kuabudu miungu mutaaddida, yaliyokuwa na idadi mbalimbali, khairun, ndiyo bora, am ibadatullahi alwahidi, au ni bora ni ibada ya kumwabudu Allah aliye mmoja, alladhi la sharika lahu, ambaye hana mshirika yeye, alqaharun lighairihi, ambaye anawalazimisha na kuwatoza nguvu wengine, alladhi, ambaye la yuqharu, yeye halazimishwi, hatozwi nguvu, hakuna kumtoza nguvu. Sasa bora nani? Hivyo vitozwavyo nguvu au yeye ambaye hakuna wa kumtoza nguvu? Thumma khataba Yusufu, kisha akawahutubia Yusufu wale alghulamaini, wale vijana wawili, fi sijini, katika gereza, qailan, hali ya kuambia, aibadatu aliha, hivi kule kuabudu waungu mutaaddida, wenye idadi, khairun, ni bora, am ibadatullahi, au bora ni kumuabudu Allah alwahidi, aliye mmoja, alladhi, ambaye la sharika lahu, hana mshirika katika lolote, alkaharun lighairihi, ambaye anawatoza nguvu wengine, alladhi la yuqharu, ambaye yeye hatozwi nguvu, hakuna kumtoza nguvu na kumlazimisha. Ma taabuduna, anaendelea kuwalingania, hajawaambia shida yao eh? Ma taabuduna min dunihi, hamna muabuducho nyinyi kinyume cha Allah, illa asmaan, ila mnaabudu majina tu basi. Sio huyu aitwa vipi, huyu aitwa hivi, aitwa hivi, maabudu majina tu. Samaitumuha, majina hayo mmeyaita wenyewe, kwamba huyu Mungu hajaitwa Mungu na Allah, huyo jina la kwamba Mungu mmeita wenyewe. Samaitumuha antum, mmewaita nyinyi, wa abaukum, na wazee wenu. Ma anzala Allahu biha, hajateremsha Allah biha, kwa miungu hiyo, min sultani, dalili yoyote inayoonyesha kwamba ni waungu wafaa kuabudiwa. Hakuna dalili kwamba kuna sehemu imetajwa kwamba hao ni waungu. Hiyo neno waungu mumewaitanyie. Inil hukumu, hakuna mwenye mamlaka ya kutoa hukumu, illa lillahi, isipokuwa hukumu ni kwa Allah peke yake. Na kwa kuwa yeye ndiye mwenye uwezo wa kutoa hukumu, amara, ameamrisha, alla taabudu, ya kwamba musiabudu yoyote, illa iyahu, isipokuwa yeye peke yake. Dhalika dinul qayimu, huko kumuabudu yeye pasi na kumshirikisha ndiyo dinul qayimu, ndiyo dini iliyokuwa ya sawasawa. Walakinna akthara nnasi la ya'lamuna, lakini watu wengi hawajui hilo, ndio maana wanaabudia vitu vingine. Ma taabuduna min dunihi, hamuna muabuducho kinyume cha Allah, illa, isipokuwa asmaan, mnaabudu majina tu. Mungu, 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 huyu Mungu, mwabudu majina tu. Samaitumuha antum, mmeyaita nyinyi majina hayo kwamba huyu Mungu hajaitwa na Allah huyo kuwa ni Mungu wala mtume wake. Wa abaukum, nyinyi na wazee wenu ndio mmewaita waungu hao. Ma anzala Allahu biha, hajateremsha Allah biha, kwa waungu hao, min sultanin, dalili inayoonyesha kwamba eti hao ni waungu. Hakuna hiyo dalili inasema hao waungu, hiyo waungu mmaitanyie. Inil hukumu, hakuna mwenye mamlaka ya kutoa hukumu, illa lillahi, isipokuwa hukumu ni kwa Allah pekee. Kwa kuwa yeye ndiyo mtoa hukumu, basi amara, ameshaamrisha, an la taabudu, Ya kwamba musiabudie chochote illa iyahu, isipokuwa yeye. Dhalika, kumuabudu Allah pekeye ndiyo dinul qayyimu, ndiyo dini madhubuti iliyosimama iliyonyooka. Hizo zote zimepindapinda. Walakinna akthara nnasi la ya'lamuna, lakini watu wengi hawalijui hilo. Ma ta'buduna min duni llahi, hamuna muabuducho kinyume cha Allah, illa asmaa, isipokuwa mnaabudia majina, ala ghairi musammiyati, ambayo majina hayana waitwaji. Mnaabudia majina ala ghairi musammiyati, ambayo hayana viitwa vyake. Kwa sababu wewe, tuchukulie mfano eti hii unaiita Mungu hii, tupo pamoja? Umechukua jina Mungu ukaipa, kweli hii Mungu? Kweli hili jina lake ni Mungu? Si inafahamika? Ukaita hii Mungu, hivi kweli hii Mungu? Si Mungu. Kwa ina maana umechukua jina ukalitumia jina ambalo halina kile kiitwa chake, hakipo. Yaani hicho ulichokipa hilo jina si jina lake kabisa. Kwa ni jina ambalo umepeleka pahala halina musamiati wake. Mmeita tu Mungu, pengine pango, mnaabudia pango, mwalita Mungu. Hilo jina la Mungu na pango haliko kabisa, wala halifanani kabisa, wala sio jina lake. Lile jina lake ni pango. Uchukua jina Mungu walipa sanamu, wamwita sanamu, wamita huyu Mungu. Yule sio Mungu. Lile jina lipo, lakini huyu aliyepewa kweli si Mungu, ili litakuwa sanamu, ndo jina lake, sio Mungu. Kwa hiyo ni ismu bighairi almusamma, ni jina ambalo halina yule aliyeitwa, hayupo. Ni sawasawa wewe ukamwita mtu wakati hayupo kabisa. Tuchukule mfano hapa tulipo sisi, ukalitamka jina ukamwita jina ambalo jina hilo katika sisi tuliopo hapa sote hakuna huyo mtu, sio inafahamika? Ukaita fulani we, itakuwa umetoa jina halina muitwaji, kwa sababu hayupo huyo unayemwita hapa. Hao waliopo wote hawana hilo jina. Kwa hiyo jina hilo haliwalazimu walio, kwa sababu si la kwao. Kwa hiyo unapochukua sanamu ukaliweka mbele au chochote kile ukakiweka mbele ukakifanya we ndiyo Mungu, unalipa jina ambalo si jina lake, waita kitu ambacho pale hakipo, utakuwa umepotea sana. Ndio anasema ma taabuduna min duni llahi, hamuna muabuducho kinyume cha Allah, illa asmaa, ila muabudia majina, ala ghairi musammiyati, majina ambayo hayana wale waitwaji wake, hayana. Samaitumuha, mmeyaita tu nyinyi, antum nyinyi majina hayo, wa abaukum, na wazazi wenu, eti mmewaita aliha, mmewaita waungu. Tokea lini kuwa waungu? Iteni sanamu. Laisa laha fil uluhiyya, hayana hayo katika uluhia, ule uabudu, hawana uluhia. Uluhia ni katika masala ya tauhidi, katika aksamu tauhid thalatha, uluhia, al-uluhia warububia wa asma'u wa sifat. Sasa uluhia manake ni matendo ya waja kwa Mola wao, ndio anaitwa uluhia. Rububia ni matendo ya Allah kwa nani? Kwa waja wake, ndio rububia. Rububia ni yale matendo ya Allah kwa waja wake, kuumba, kuruzuku, tupo sijui kufanyeje, yale kumpwekesha katika yale, ile inaitwa tauhidu ar-rububia. Lakini al-uluhia ni matendo ya waja kwa Mola wao, kuabudu, kuomba, sijui kufanyeje, kufanyeje, yale wanayofanya waja kufanya kwa nani? Kwa Mola, ndio inaitwa al-uluhia. Hawana hawa uluhia, ni hawana sifa ya kufanyiwa mambo. Utawafanyia nini alafu upate nini? Siku zote mfanyaji wa jambo ambaye ana akili afanya jambo kwa kupata faida ya lile alifanyalo.
Kwamba wewe ukimuabudu Allah subhanahu wa ta'ala ndio inaitwa uluhia. Unafanya matendo wewe kumfanyia Mola wako, na wafanya hilo kwa kuwa wataraji upate faida fulani kwa kile ufanyacho. Sasa wewe unakwenda kuabudia sanamu, unafanya matendo kwa kutaraji likupe nini? Faida gani upate? Hakuna faida. Lenyewe haliwezi, la yamlikuna dharra wala nafa, lenyewe haliwezi kumiliki hata yenyewe madhara, kujidhuru lenyewe wala kujiletea manufaa. Afadhali ya weye basi waweza, ukiona balaa ukakimbia, yeye hata balaa ije kukimbia pia hawezi. Unafika pahala unakwenda kumuabudu yeye, shida hiyo eh? Kwa hiyo ni asmaa ghairu musamiyati, hana uwezo wa kukufanyia wewe. Tupo jamani? Ndio sawa sawa na wale wanaabudu shetani eh? Naabudu shetani, anaambiwa niekee asali, au sio? Achukue asali aweke pembeni, au sijui ndizi mbivu. Ha, Sheikh, yani asali yauzwa sijui shilingi ngapi? 10,000 sijui elfu ngapi, si ndio? Na hiyo umwekeayo pengine 5,000 tu. Ha, yeye amshinda halo mpaka ukamwekee wewe. Eh? Zinjia tele. Tena yeye ana uwezo hata kuingia dukani asionekane akachukua takazo, au vipi? Eh? Sijui ukamwekee na ndizi, sijui ndizi kidole kimoja cha mshinda, atakomba yeye haikewi, tafuta mwenyewe akaenda akiona yeye mpaka umweke. Ni asma'u tu samaitumuha bighairi musammiyat. Anasema laisa laha fil uluhiyya hayana hayo sifa ya uluhiyya, ya kufanyiwa mambo. Sifa ya kufanyiwa mambo, yani kuabudiwa, kuombwa, hayafai, hakuna hiyo sifa. Laisa laha, hayana masanamu hayo au waungu hao, fil uluhiyya, katika huo ufanyiwaji wa matendo, yani katika kuabudiwa, hawana nasibun, hawana nafasi, hawana nafasi ya kuabudiwa. Lam yunzilillahu, hapakuteremshwa na Allah, bitasmiyatikum laha, kwa kule kuita kwenu kuyaita miungu hiyo, Allah hajateremsha hujja, dalili tadullu, inayofahamisha ala sihatiha, juu ya usahihi wa masanamu hayo kufanyiwa ibada. Laisa alhukmu, na hakuna mwenye hukumu, fi jamii almakhlukati, katika viumbe vyote, illa lillahi wahdahu, isipokuwa hukumu ni kwa Allah pekee. La lihadhihi alasma, si kwa haya majina, allati, ambayo samaitumuha antum, mnayoyaita nyinyi, wa abaukum, na wazee wenu. Amrun llahi, hii majina haya mnaoita hayakuwa haya majina ambayo samaitumuha antum wa abaukum, mulioyaita nyinyi na wazee wenu, hakuna amrullahi, hakuna amri ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyetakasika na kutukuka, hakuna amri yake iliyoamrisha kwamba hao ni waungu waitwe waungu. Uko jamani? Amara Allahu, ameamrisha Allah subhanahu aliyetakasika, antuwahiduhu, mumpwekeshe bilibada, mumpwekeshe kwa kumwabudu. Wanaha, na amekataza, antushiriku maahu ghairahu, na kumshirikisha pamoja naye na vinginevyo. Dhalika tauhid, hiyo upwekeshaji huo, huwa dinul mustaqim, ndiyo dini iliyokuwa ya sawa, alladhi, ambayo la iwajaja fihi, haina kasoro kasoro, haina mapindo pindo hiyo. Walakin akthara nnasi la ya'lamuna dhalika, lakini watu wengi hawalijui hilo. Walidhalika, na kwa sababu hiyo ya kwamba hawayajui hayo, ndiyo maana yushirikuna billahi, wanamshirikisha Allah, fayabuduna ba'dha makhluqatihi, wakafikia kuabudu baadhi ya viumbe wake. Ma taabuduna min duni llahi, hamuna mnachokiabudi kinyume cha Allah, illa asmaa, Ila mwaabudia majina ala ghairi musammiyati, yasiyo na viitwaji vyake. Samaitumu antum, mmeyaita nyinyi tu, wa abaukum, na waungu na baba zenu, aliha, mmewaita waungu. Laisa laha fil uluhiyya, hayana hayo sifa ya uabudiwaji, nasibun, hawana nafasi hiyo. Lam yunazzilillahu, hajateremsha Allah, bitasmiyatikum laha, kwa hayo majina yenu munayoyaitia hayo waungu, hujja, hajateremsha hoja ambayo tadullu, inafahamisha, ala sihatiha, juu ya usahihi wa kwamba hao kweli ni waungu wafaa kuabudiwa. Hajateremsha hoja hiyo, haipo. Laisa alhukmu fi jamii lmakhlukati, hakuna hukumu kwa viumbe vyote, hawana mamlaka ya kutoa hukumu, illa lillahi wahdahu, isipokuwa ni kwa Allah pekee. La lihadhi lasmai, si kwa majina haya, allati samaitumuha, ambayo mmeyaita nyinyi majina hayo, antum nyinyi, wa abaukum, na wazee wenu. Haya majina hayana mamlaka ya kutoa hukumu. Amara Allahu subhanahu, ameamrisha Allah aliyetakasika, antuwahiduhu, mumpwekeshe peke yake, bilibada, kwa kumwabudu. Wanaha an tushriku ma'ahu ghairahu, na amekataza kushirikishwa na mwingine asiyokuwa yeye. Dhalika tauhidu, huko kumpwekesha Allah, huwa dinul mustaqim, ndiyo dini iliyokuwa sawa, alladhi, ambayo la iwijaja fihi, haina mapindopindo, haina kombokombo, haina kasoro hiyo, la iwijaja fihi. Walakin akthara nnasi, lakini watu wengi, la yaalamuna dhalika, hawalijui hilo kwamba hiyo ndio dini ya sawa, hizo nyingine si sawa. La yaalamuna dhalika, hawajui hilo. Walidhalika, na kwa sababu ya kutokulijua hilo, ndiyo maana yushirikuna billahi, wanamshirikisha Allah, fayabuduna ba'dha makhluqatihi, wakaja kuabudia baadhi ya viumbe wake.